Mimi naitwa Mohamed Salum, General Manager wa kiwanda cha Mount Meru Singida. Hapa sisi tuna changamoto ya material. Material uzalishaji umepungua kulingana na hali ya hewa. Kwa hiyo alizeti tunapata kwa uchache mno, kiasi kwamba mpaka Desemba huwaga inafika mahali tunaishiwa material. Kwa hiyo tunaomba hizi changamoto zinazofanyika, kwa mfano kuhamasisha wakulima waweze kulima alizeti nyingi, inaweza ikatusaidia ili tuweze kuendesha kiwanda ndani ya mwaka mzima. Pia tuna mapungufu ya mashudu ambayo wanaita keki. Tunahitaji pia kwa wingi kwa sababu tunayazalisha kwa mara ya pili. Kwa hiyo tunayahitaji kwa wingi. Vizuri serikali kama itatusaidia kututangazia ili viwanda vidogo vidogo vilivyoko nchi nzima visiwe vinauza mashudu yatoke nje ya nchi bila kuja katika kiwanda cha Mount Meru kwa ajili ya kusindikwa kwa mara ya pili. Faraja tuliopata sisi kiwanda cha Mount Meru, tumepata faraja kwa sababu wengi wameelimika na wengi wametambua kwamba wakikamua kwenye mashine zao ndogo watuletee sisi mashudu. Naona wameridhika kabisa na hali walioikuta. Kwa hiyo wako tayari kabisa kutusafirishia mashudu yao watuletee hapa kwenye kiwanda cha Mount Meru ili tuweze kuyakamua mara ya pili. Na wameona hasara ya kuuza mashudu Kenya kabla hayajasindikwa kwa mara ya pili. Sasa hivi kulingana na mahitaji yetu, mashudu tunahitaji mengi sana, alizeti tunahitaji nyingi sana. Unaona? Yaani kwa mfano sasa hivi hapa kwa mwezi unaweza kukuta tumewasha mashine labda ndani ya wiki mbili hatuwashi, ili tuweze kwenda mpaka Desemba. Lakini material yangekuwepo kwa wingi zaidi tungewasha mfululizo. Na kiwanda chetu kina uwezo wa kukamua tani 1000 kwa siku za alizeti peke yake, kuacha mashudu. Kwa hiyo changamoto zilizopo hapa kwenye kiwanda chetu ni material kwa ujumla. Alizeti tunazopata sio nyingi, hazikizi. Kwa siku tuna uwezo wa kukamua hadi tani 1000. Kwa mfano sasa hivi tunakamua tani 300 au 400. Kwa mafuta yanauzika mikoani, yanauzika sana. Ni hapa Singida tu, kwa sababu viwanda ni vingi, wanaona kama ni kawaida. Unajua sisi hapa kwanza mafuta tunaya double refined, tunayasafisha, yanatoa mpaka na ule uchafu wa mwisho, ambaye ule uchafu unaweza ukiutoa unaweza ukatengenezea sabuni, unaona? Na ni sabuni pale. Kwa hiyo mafuta ambayo hayajawa double refined yanakuwa na ule uchafu ambaye ni kama sabuni, uchafu wake unatoka unakuwa sabuni. Kwa hiyo ile ni athari peke yake. Kwa hiyo kinachotakiwa tuendelee kuimarisha ili tutumie mafuta ya double refined ili tusiweze kupata athari mwilini. Ila kwa ujumla tunahitaji material mengi mno kulingana na ukubwa wa kiwanda. Nunua kama kawaida, yani kama hivi unavyoenda dukani unanunua pipi, yani na hapa tunanunua mashudu, alizeti, yani bila shida yoyote. Yani hapo ukiisha ingia tu. Bei tuna namba zetu ziko huru, bei tunatoa bila shida na wala hamna bei, tuna bei hii kwa wateja wote.
Naitwa Asmani Sima, mwenyekiti wa SUFA Taifa. Maana ya SUFA ni chama cha wakulima wa zao la alizeti Tanzania, na makao yetu yako Dodoma, na mkoa wa Singida nayo una chama ambacho kinaitwa SISUFA ambacho nacho kiko ndani ya mkoa huu wa Singida tulipo sasa hivi. Lengo na mazumuni kwamba mafunzo tuliyoyapata ndani ya mkoa wetu, hasa ikihamasisha mikoa minne, tukianza na Singida yenyewe, Simiyu pamoja na Dodoma na Manyara, ni kwamba tuongeze uzalishaji wa kilimo cha alizeti Tanzania na hasa mikoa hii minne. Mimi kama mwenyekiti hili nimelibeba na nategemea kwamba ndani ya mikoa hii minne niwasiliane na wakuu wangu wa mikoa husika ili tuweze kwenda tuweze kukutana na wakulima ndani ya mikoa hiyo, tuwahamasishe zaidi namna ya kulima kwa wakati na kwamba watumie mbegu ambazo zinatolewa na makampuni ambayo tayari Yameshajitangaza. Kwa maana hiyo basi, ninataka kutoa wito kwamba tusiuze mashudu Kenya wala Uganda. Kwanza yaletwe hapa Mount Meru, ni kiwanda kikubwa sana, kwamba kwa ukamwaji wa awamu ya pili, kwamba unapoyatoa mashudu unapeleka nje, maana yake kwamba umetoa mafuta. Kwa hiyo ni lazima yaletwe hapa yakamuliwe, alafu ndipo tuweze kuyatoa. Kwa maana hiyo basi tutaongeza uzalishaji wa mafuta, kama yalikuwa yamepungua tutakuwa tumeongeza kiwango fulani. Kwa maana hiyo basi niwaombe sana wakulima kwamba na hata zao lenyewe hili ukililima bei inapatikana sana katika kiwanda hichi. Tulete mafuta tukamue hapa na ili tuweze kupata bei ambayo kwa Mtanzania itakuwa imelipa na hasa kwa mkulima. Niwaombe sana kwa kweli tufanye hivyo shime kabisa kilimo cha mwaka huu, na mbegu zinaanza kuingia mapema, tukae tayari kwa ajili ya kilimo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.